Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwendelezo kati ya Tanasha na wale wanaomponda, lakini pia upande wa pili nazungumzia upande wa Zuchu Zuhura. Huyu ni mwanafamilia wa WCB, lakini pia ni msanii pale Wasafi. Ni kwamba kama unavyojua sasa hivi Zuchu pamoja na Simba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia katika mahusiano hayo kumekuwepo na ups and down, na tunaona katika kupanda na kushuka. Tunaona Diamond alishawahi kuwa na mahusiano na wanawake kadhaa, lakini pia tunaona kwa upande wa Tanasha Donna Oketch tunaona kama yeye mwenyewe ameamua sasa kuonyesha kwamba sasa hivi ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hatetereki kwa kitu chochote, au sio? Na ukitizama unaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch hajali maneno ya walimwengu, yeye anajaribu kufanya kazi. Na sasa kuna ujumbe ambao Tanasha ameweza kuweka, aliweza kuweka maneno ya Kiingereza na kuandika mafanikio yake ni yanatokana na jinsi ambavyo anajituma katika kazi na vitu kama hivyo. Lakini sasa ujumbe ambao mimi naona ni ujumbe ambao ni muhimu zaidi ambao Tanasha aliweza kuweka, ni ujumbe ambao ni kwamba aliamua kuweka kuonyesha kwamba yeye ana kipaji cha kucheza, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba huo ujumbe maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho kinakuja, na kitu hicho inasemekana kwamba ukaribu kati ya Diamond pamoja na Tanasha unaanza kunukia hivi. Inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea, kwamba familia kama familia sasa hivi imeamua kuandaa ni mpango gani wa kuweza kumpunguza Zuchu. Kama unavyokumbuka kwamba Simba familia yake bwana waga inakuwa na mikakati ya kuweza kumpunguza yule mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anaonekana kuwa tishio. Kwa nini nasema kuwa tishio? Kwanza kabisa ni kwamba Zuchu kama Zuchu tunaambiwa kwamba ana jeuri. Ameanza jeuri mbili tatu mule ndani ya nyumba. Mama Dangote ni kama ana amani, na kwa namna moja ama nyingine ni kama hii inaonyesha kabisa kwamba familia kama familia, kwa mfano ukiangalia upande wa Esma, Mama Dangote na wengineo, Ricardo Momo na wengine kibao, ni kwamba hawatokuwa na say yoyote endapo kama Zuchu ataweza akiweza kumteka Diamond. Kwa kama atamteka Diamond, maana yake kwamba hawatafanya vitu vyao kwa uhuru. Nishakwambia kuna kipindi kile ambacho Zari alikuja na moto kwelikweli, na moto ule unaonekana kabisa kwamba ni moto ambao alikuja nao huku alikotoka kwa South Africa, na ambapo alikuwa anajaribu kumtetemesha Mama Dangote, alikuwa anawakimbiza kwelikweli, na kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba Mama Dangote aliona kabisa kwamba kwa nini anajiinua kwa Diamond, na inaonekana kabisa kwamba Zari alikuwa ni mwanamke ambaye ni mkorofi kwa namna moja ama nyingine, na kwa jinsi ambavyo inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote hataki mwanamke ambaye anaonyesha kwamba yeye ndio kila kitu kwenye nyumba, na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Mama Dangote anatamani amcontrol hii baby mama wa Diamond. Sasa Zuchu inaonekana kama ni mgumu kukontroliwa na Mama Dangote, na kwa sababu yeye pia ni mwanamuziki, ana jina kubwa, na ukiangalia kwa Wasafi walivyomsaidia kufika hapo alipo, ni kwamba ameweza kufanya vitu vingi sana. Ameweza kufanya vitu vingi sana na ameweza kutoa EP, ameweza kutoa kazi nzuri, au sio? Na tunaona Zuchu kama Zuchu ni msanii ambaye sasa hivi anatajwa sana kuwa ni malkia Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa ule ukubwa ambao ameupata kupitia mikono ya Simba, hiyo inaweza kuleta tatizo baadaye. Sasa Tanasha Donna Oketch ni kama anampa alert Zuchu akae kwa kujiangalia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona Zuchu kama Zuchu ni kama ameanza sasa kuonekana kama ndio baby mama, lakini pia ana nguvu kubwa. Tunaona alitoa ngoma na vitu kama hivyo. Lakini sasa ukaribu wa Diamond pamoja na watoto wake sasa hivi tunaona kama umepungua kidogo. Tunaona Amekuwa haposti mara kwa mara kama kipindi cha nyuma, haonekani akiwa anazungumza na watoto wake kule South Africa, lakini pia tunaona hata yale matumaini, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond yuko mbali sana na familia yake kutokana na mapenzi mapya ambayo ameyapata kutoka kwa Zuchu. Kwa hiyo sasa tunaona sasa hivi bwana kuna mpango wa kumpunguza Zuchu, na sasa hivi tunaona Tanasha ameonekana ni tofauti na yule ambaye ni wa kipindi cha nyuma. Na tunaona Tanasha ambaye alikuwa ni mpole na mkimya na alikuwa haposti sana katika mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini sasa hivi tunaona amekuwa akiposti mara kwa mara. Maana yake kuna mambo ambayo yanaendelea na pia inaonekana kuwa na furaha zaidi. Pengine penzi limerudi kati yake yeye pamoja na Simba. Inaweza kuna jambo ambalo linazungumzwa nyuma ya pazia, japo haijulikani ni lini ambapo Diamond pamoja na Tanasha pengine watakuwa pamoja, lakini ni swala tu la muda na tunaona matumaini. Nakumbuka caption ya Tanasha kipindi kile kwamba Diamond atakuja kumuoa, ilikuwa ni caption ambayo iliweza kuwakata maini, nazungumzia timu Zari, na tunaona wanaitumia kama fimbo kumchapia Tanasha kwamba hawezi kufanya chochote na hana lolote pengine kwa Simba, na sasa hivi Simba ni wa Zari, au sio? Lakini sasa kwa bahati mbaya hata Zari naye pia amepigwa kibuti. Kapigwa kibuti, kapigwa zambavu, manake kwa namna moja ama nyingine Zari kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba alikuwa ameshaanza kuonyesha makucha yake kwamba sasa hivi ni mwanamke wa shoka na vitu kama hivyo. Na pia sasa hivi kuna reality show ambayo itatokea kama Machi 18, na hiyo reality show itaonyesha kati ya Zari pamoja na Diamond show yao. Lakini sasa kwa bahati mbaya ni kwamba sasa hivi Zari yupo na bwana mwingine, na huyo bwana wake ataachana naye pale tu Diamond atakapoachana na Zari, yani atakapoachana na Zuchu, yani pale Zuchu atakapoachana na Simba, ndipo pale Zari naye pia atakapoachana na huyu jamaa Chopa. Sasa kwa upande wa Tanasha, yeye mwenyewe wala haonyeshi kwamba anashindana, au sio? Yeye anaonyesha tu kwamba yuko na furaha na pia anaendelea na mambo yake mengine. Tunaona hata Mama Dangote anaonekana kabisa kwamba anaenjoy kumuona mjukuu wake, na kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha anavifanya kwa ajili tu ya kuweza kumweka karibu Diamond pamoja na mwanae Nasib Junior. Lakini sasa ndio hivyo, Zuchu kwa namna moja ama nyingine ana nafasi finyu sana kwa Diamond, na ndio maana tunaona jumbe kama hizi zinatolewa tu, na kwa mfano anasema kwamba usiangalie sana itakuumiza, au sio? Kwa hiyo tunaona ni vitu fulani hivi anafanya Tanasha Donna Oketch kwa ajili tu ya kuweza kumpa somo Zuchu pamoja na Diamond. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa wale haters manake inabidi wajipange zaidi, kwa sababu Tanasha sasa hivi anajiandaa kudondosha bomu, na bomu hilo linamuhusu Zuchu. Kwa hiyo Zuchu akae kwa kutulia, na kama unavyojua familia ile bwana haina dogo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.